Katika hali ya kustaajabisha, mrembo mmoja anayejulikana kwa jina la Sheli anadaiwa kunywa sumu kwa kukosa penzi la msanii kutoka WCB anaenda kwa jina la Mbosso, ambaye kwa hivi sasa anatamba sana na ngoma yake ama kibao chake kinachoenda kwa jina la Hodari. Wimbo huu umekuwa ukitikisa sana bongo na kupendwa na watu wengi zaidi, hasa akina mama wamekuwa wakijishetua na wimbo huu hapo kwa vitajo fulani hivi na sauti yake ambayo inadaiwa kutikisa sana kuliko hata wasanii ambao alikuwa nao kwenye kundi moja. Na watu kutoka katika mtaa ambao anaishi mwanadada huyo wamesema kuwa mwanadada huyo amekuwa akichanganyikiwa sana na msanii huyo kiasi kwamba hata katika mtaa anaoishi watu wengi wamekuwa wakimuita Mrs. Mbosso, na kama ukitokea kumuita jina hilo anakuwa mwenye furaha ya kupitiliza. Watu wa kufukunyua ubuyu huu ambao nakupatia kwa siku ya leo wanasema kuwa mwanadada huyo amekuwa akimsumbua sana msanii Mbosso kwa kumtumia SMS kila siku, na hata alimuomba kuwa katika wimbo wake huo wa Hodari aweze kumtaja jina lake tu ili aweze yeye mwenyewe kuridhika nafsi yake, lakini kwa bahati mbaya Mbosso mwenyewe hakuweza kutaja jina la mwanadada huyo. Aliishia tu kuwataja watu maarufu Zari, Mama Dangote, Irene Uwoya na wengine wengi, lakini jina la mwanadada huyo alikuweza kutajwa. Na baada ya siku kadhaa wimbo huo hapo kutoka, baadhi ya marafiki zake walianza kumtania kwa nini hakutajwa katika wimbo huo kama yeye ndiye Mrs. Mbosso. Na kwa hasira mwanadada huyo alikimbia na kwenda kununua sumu ya panya dukani na kuamua kuinywa, lakini aliona hali inaanza kuwa mbaya zaidi na alianza kulia na kusema kuwa yeye amekunywa sumu. Akaanza kuambia wenzie kwamba amekunywa sumu ili waweze kumsaidia. Watu waliokuwepo karibu na mwanadada huyu hapo walimkimbiza katika hospitali moja hapo Buguruni na kumpumzishwa kwa masaa kadhaa hivi, baadaye akaweza kupata nafuu. Na baada ya kutafutwa mrembo huyu hapo, baada ya kupata nafuu alikiri kuwa ni kweli, lakini alisema kuwa kilichomuumiza zaidi ni vile marafiki zake walivyokuwa wakimsema na kumtania kuhusu swala hilo la kutotajwa katika wimbo wa Hodari, kama yeye pia naye ni hodari wa mapenzi kama walivyotajwa wanadada wengine mahodari, akiwemo na Mama Dangote, mama wa wasanii ama CEO wa WCB, yani Diamond Platnumz. Kwa hiyo sijajua sasa Mbosso unamsaidiaje? Mbosso pia aliweza kuhojiwa, aliweza kusema kuwa hakuwahi kujua kuwa kuna watu wamekuwa wana mapenzi ya dhati na yeye kiasi hichi hapo cha kufikia mpaka mtu kunywa sumu kwa ajili yake. Unajua yawezekana hata mimi mwenyewe pia nipo hapa ila kuna mtu anayenililia. Sijajitaja, sije mkasema hivyo. So wewe mwenyewe pia unaweza kudrop your comment hapo chini kuweza kueleza. Kwa mfano kama wewe ukigundua kuna mtu anayekupenda mpaka amekunywa sumu, wewe unaweza kumsaidiaje? Drop your comment hapo chini, lakini usisahau kusubscribe na pia bofya alama kengele ili uweze kuwa unapata notification kila unapoweza kuingia video mpya. Langu jina ni Dibash. Endelea kubaki na Dibash TV, lakini pia nifuate Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Napatikana kama Hussein Dibash, HUSSAINDBASH. Utaweza kunipata pale na itaweza kuwa fresh zaidi, tulikuwa closer zaidi ya pete na kidole hivyo yani. Next.